Huduma za usafiri ardhini, yani LATRA CCC. Na hii ni sehemu ya mradi ambao tunatekeleza wa miaka mitatu, ukifadhiliwa na Trademark Africa, ambao pia wanapata ufadhili kutoka kwa wabia wao wakuu ambao ni serikali za Uingereza kupitia shirika lake la FCDO, serikali ya Ireland pamoja na serikali ya Norway. Napenda kusisitiza kwamba ubia huu unaendana kabisa na misingi yetu sisi kama FCS, kama ambavyo tumefanya hapo awali. Mtakumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita tuliwaita tukisain makubaliano na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRA CCC. Kwa hiyo leo tumeongeza mkataba na baraza lingine moja ambalo nimelitambulisha. Kwa hiyo ubia wa namna hii unaendana kabisa na misingi yetu na kauli mbiu inayotuongoza ya kuwezesha ushirikiano kwa ajili ya maendeleo, facilitating partnerships for development. Na ndani ya hiyo nadharia yetu ni kwamba tunaamini hakuna maendeleo ambayo yanaweza kafanywa bila watu wenyewe kushiriki. Sasa kuna vyombo ambavyo vimewekwa kisheria ambavyo vinapaswa kusaidia ushiriki wa wananchi katika michakato mbalimbali ya maendeleo, na baraza hili ni baraza muhimu katika swala hilo, hasa ukiongea kuhusu mambo ya usafiri wa ardhini. Usafiri wa ardhini ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Unaweza ukaita ni uti wa mgongo wa biashara. Kwa sababu bila usafiri thabiti wa ardhini, bidhaa haziwezi kutoka kirahisi kutoka viwandani kwenda sokoni. Pia kwa ajili ya movement ya watu ni kiungo kikubwa sana cha utoaji wa huduma. Nadhani moja ya viashiria vikubwa ambavyo vinatumika kuangalia maendeleo ni mtu anatumia muda kiasi gani kufika katika kituo cha huduma. Ukipima yule ambaye anatumia muda mrefu zaidi kufika kwenye kituo cha afya, kufika shuleni, kufika sehemu ambayo anaweza kupata maji safi na salama, yuko nyuma kimaendeleo kuliko yule ambaye yuko karibu kabisa na bidhaa na huduma hizo. Kwa hiyo huduma hizi za mawasiliano za usafiri wa ardhi ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kiujumla tunaweza tukasema kwamba bila miundombinu ya usafiri iliyo imara, inakuwa vigumu sana kwa taifa kufikia maendeleo endelevu, na malengo yetu hatuwezi kuyafikia kama hatuna mifumo ya usafiri ambayo inaeleweka. Kwa hiyo huu ushirikiano wetu na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaimarishwa na inatumiwa vyema kwa manufaa ya kila Mtanzania, hasa hasa wale wanaotegemea biashara na usafirishaji katika maisha yao ya kila siku, na hawa ni wengi sana. Kila mtu anatumia huduma hizi za usafirishaji wa ardhi. Hata kufika hapa mmetumia barabara, mmetumia wengine public transport. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo bado katika ushirikiano huu hatujabainisha yale maeneo specific ambayo tunaenda kufanyia kazi, lakini hii ni kuonesha tu nia ya kwamba tunayo nia na haja ya kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tutafanya kazi hata kubainisha ni maeneo gani hasa ambayo yanahitaji intervention ya FCS ambayo tunaweza tukasaidia baraza hili ili liweze kufanya kazi zake vizuri zaidi. Lakini lengo na interest yetu kubwa kama FCS ni kusaidia mission ya baraza hili la LATRA CCC ili wao waweze kufikia malengo yao ya kimkakati, lakini pia na malengo yao ya kiutendaji. Kwa
Capacity building. Nafikiri wengi tunafahamu hivi ni vitu endelevu kwenye kila taasisi. Lazima kuwe kuna capacity building, yani kujiendeleza ili kuweza kuwa na kuweza kutoa huduma ambayo ni bora kila wakati, na pia kutoa elimu. Sasa hii elimu tunayozungumzia sio elimu kwa sisi watendaji, ni elimu kwa watumiaji. Hasa watumiaji wana vipengele, wana categories mbalimbali. Kwa hiyo tutakapofanya co-designing tutachagua moja ya eneo ambalo tutaona ndio la kuanza nalo, kwa sababu maeneo yote yanahitaji elimu. Ukisema watoto wa primary wanahitaji elimu kuhusu usalama wao wa kusafiri. Ukisema watu wenye ulemavu, ukisema watu wenye uhitaji maalum, labda mtu ni mjamzito anatakiwa atembee kwenye public transport, wote wanahitaji aina ya elimu ili waweze kupata huduma nzuri. Kwa hiyo kwa kuanzia ni kwamba tuliona hili gap, uhitaji mkubwa sana katika swala la elimu katika watumiaji and consumers, na pia tuliona tuna haja ya kuongeza sasa uwezo wa kiutendaji, capacity building kwa sisi watendaji.